Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninayo furaha tena ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ambaye imempendeza tena kunipa kibali hiki ili niweze kuiona siku ya leo, na wewe mtoto wa Mungu uweze kuiona. Basi tunajua sio kwa ujanja wala sio kwa mamlaka yetu, ila ni kwa rehema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Mtoto wa Mungu, kuna wakati inawezekana katika muda na saa hii ulikuwa unapitia katika magumu, katika changamoto, katika hali ngumu, lakini nataka nikwambie habari njema, Yesu anakupenda. Yesu iyo kazini. Yesu anajua, anatambua hayo ambayo kunayapitia, changamoto kunazipitia, wala usikate tamaa. Kuna kutawaliwa, kuna kutawaliwa. Habari njema, kuna kutawaliwa. Ikiwa umempenda Mwenyezi Mungu, ikiwa umemchagua Mwenyezi Mungu, kuna kutawaliwa. Tumwambie Yesu tawala, tumwambie Yesu tawala katika maisha yetu, katika changamoto tuko tunazipitia. Na ndio maana mtoto wa Mungu, ninakualika wewe ambao unajua kwamba Mungu wetu ni mwaminifu, ambaye ametuwezesha tuione siku ya leo, tuifikie saa hii. Kuna makusudi, na ndio maana ninaomba ungana nami bila kuangalia cheo uko nacho, bila kuangalia mamlaka uko nayo. Ungana nami tumwambie Mungu asante, tumwambie Mungu asante. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, hatuna budi ya kusema asante, maana wewe ni mwaminifu, wewe ni pendeleza. Tumeiona siku ya leo, maana kulala kuamuka ni kwa neema tu. Maana tunajua kwamba Ibilisi atuwazie mema, yeye anatuwazia mauti, anatuwazia kushindwa, lakini unazidi kutupigania. Tunasema asante, maana kuna wengi walitamani kuiona siku ya leo, hakuwezekana. Walishabadilisha majina na kuitwa marehemu. Maana mimi na msikilizaji wangu tumetoa nini? Wala sio ujanja tungeweza utumia, wala sio fedha, sio cheo, sio mamlaka, ila ni kwa rehema na fadhili zako zinazodumu Bwana Yesu. Na ndio maana wewe ni mwaminifu kila wakati, na sio kila wakati tu, kila siku wewe ni mwaminifu. Na ndio maana tukubalie tuamke kifudifudi mbele zako Bwana Yesu, ili tuje uweze kutupeleleza na uweze kutuweka huru, tuweze ustahili mbele zako. Na ndio maana tunaamka kifudifudi chini ya msalaba wako mtakatifu Bwana Yesu. Tunaileta mioyo yetu mbele zako, tunasema peleleza, angalia kama tunastahili mbele zako, angalia kama tumeajibika, kama ungetaka tuwajibike. Maana ukiona kuna upungufu, moyo wangu uko wazi, moyo wa msikilizaji wangu, tunasema tufinyange, tutakase. Tunakisogelea kijito cha utakaso, ni damu ya thamani, damu inayotoka rwavuni mwako Bwana Yesu, inatiririka masaa 24 kwa 24. Tuoshe, tufanye utakavyo, tufinyange Bwana Yesu, ukatufue kama mfuaji anavyofua nguo na kihakikisha zinakuwa nyeupe. Fua mioyo yetu kuwe myeupe kama moyo wako Bwana Yesu, tuweze kustahili mbele zako katika muda na saa hii. Asante kwa damu yako ya thamani. Asante Bwana Yesu kwa kutulipia deni. Asante Bwana Yesu, maana isingekuwa wewe tungeitwa nani? Basi tunasema asante kwa damu yako ya thamani. Na muda na saa yetu kisha oshwa, maana kisha tuweka huru tunakuwa huru. Tunahitaji kujazwa Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu, mratibu karatibu maombi yetu. Karibu Roho Mtakatifu wa faraja, ukawafariji wako wanapea katika changamoto, walio katika hatari. Roho Mtakatifu, wewe ambayo ni mwangaza, njoo utuangazie, njoo uangazie maisha yetu, njoo uangazie njia zetu. Karibu Roho Mtakatifu, wewe Roho wa furaha, Walete furaha waliokufa moyo, warudishe furaha tena. Roho mponyaji, uwaponye wanahitaji upona roho na mwili, wanaokungojea muda na saa hii waone utendaji wako. Karibu na karama zako na vipaji vyako, Roho Mtakatifu, endelee kutuongoza na kututumia kama utakavyo. Asante Roho Mtakatifu. Basi Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, mimi niko mbele zako, sio kwamba sio kwa ajili ya mazoea, wala sio kwa ajili mimi nionekane, lakini ni kwa ajili ya neno lako, ili wewe uongezeke nami nipungue, na ni kwa ajili tena ya kutimiza huduma ulioweka ndani yangu. Asante basi kwa kuko mahali hapa. Naomba Bwana Yesu, karibuni ndani ya moyo wangu, basi ukajifiche, ukazungumza na mtoto wako wa kiume na kike kama umekusudia kuzungumza naye. Na muda na saa hii basi nami nanyamazisha ibilisi kasikie muda na saa hii. Hana na mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu. Maana yake kila mbinu angeweza kupitia, robosika, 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 zimefungwa, zimefungwa, zimefungwa upitia jina lililo juu ya majina yote, ni jina ya mfalme, jina ya Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa wafalme, King of Kings, Jesus Christ. Asante Bwana Yesu kwa kuko mahali hapa kwa ajili ya watoto wako. Basi ninakutukuza, basi ninakuhimidi, basi ninasema asante kwa kuwa wewe unatosha. Asante Bwana Yesu. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ujumbe wa leo unakuja kutupa moyo wewe ambaye umemchagua Kristo. Haijalishi unapita katika magumu kama nimeshasema, lakini Yesu iko hai. Yesu ambaye ametoka damu na maji. Yesu ambaye amekubali kuchukua lahana zangu na lahana zako yupo. Usiogope wala usifadhaike, lakini angalia imani yako. Simama imara, usikwende pale na pale, maana yake usitangatange, lakini endea kuwa imara katika Kristo. Endea kusimama imara na kuomba, najua kutawaliwa kwako kupo. Basi neno la Mungu linatoka katika Zaburi ya 91. Zaburi ya 91, nasoma mstari wa 14 hadi wa 16. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Mungu asema, nitamuokoa yule anipendaye, nitamulinda anayenitambua. Akiniita mimi nitamwitikia, akiwa tabuni nitakuwa naye. Nitamuokoa na kumupa heshima. Nitamridhisha kwa maisha marefu, nitamujalia ukovu wangu. Hilo ndilo neno la Mungu. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika ujumbe wa siku ya leo. Maana ujumbe wa siku ya leo ambao unatuletea matumaini tena, unaendea utuonesha kwamba tunapomtambua Mwenyezi Mungu, naye Mungu anatutambua. Tunapomupenda Mwenyezi Mungu, naye Mungu anatupenda. Haleluya! Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu Kristo ndiyo peke yake alianza kutupenda kwa kukubali msalabani, kwa kukubali kutundikwa msalaba kwa ajili, kutundikwa msalabani kwa ajili ya maovu yangu, kwa ajili ya maovu yako, ila tupate tulikuwa tunastahili. Na ndio maana ujumbe wa leo unakuja kutuletea moyo tena. Haijalishi unapita katika magumu, haijalishi kunapita katika changamoto, haijalishi mikutano imekusanyika, haijalishi vikao vinafanyika katika uficho usiku na mchana, wanakuwazia mabaya, wanakufikiria mabaya, lakini nataka nikwambie habari njema kwamba Mungu anaona na atakupigania, atakuinua. Inawezekana muda na saa hii unatoka machozi, unaona kwamba maadui wako wamefurahi, wanafurahi, wanacheka, lakini wamesahau. Nataka nikwambie mtoto wa Mungu, enda kuangalia imani yako, maana wakati wa kutawaliwa, Wakati wa kutawaliwa uliandikwa. Mungu anajua machozi yako, anaona shida lako, na ndio maana neno la Mungu imesema kwamba naye akiwa tabuni nitakuwa naye. Maana ukienda kuangalia imani yako katika changamoto, haijalishi umesingiziwa umepelekwa mahakamani, haijalishi umesingiziwa umefukuzwa kazini, umeondolewa kazini, umeondolewa cheo chako, lakini endelea kuangalia imani yako, endelea kuomba, usitikisike. Ikiwa umeandamana na Mwenyezi Mungu, ikiwa Mungu ndio Mungu wako, Mungu ndio baba yako, Mungu ndio jibu lako, Mungu ndio mlinzi wako, usiogope wala usifadhaike. Yesu iko kazini, anajua shida lako, anatambua mahala ambapo kuna shida, kuna tatizo. Ni kweli wengi wanatoa machozi, wanasema imekwisha, imekwisha. Lakini nataka nikwambie wewe ambaye umemtambua Mwenyezi Mungu, wewe ambaye mwite, na anasema kwamba akiniita mimi nitamwitikia. Wakati tunapokuwa katika tabuni, tunapopita katika changamoto, tunaitwa tumwite Bwana, tumwite Mwenyezi Mungu. Mara ngapi unamwambia, Mungu naomba nisaidie, mara hapa mimi sitaweza. Naiona vita na kila mara ninakukumbusha kaka na dada. Kumbuka Petro. Petro alijaribu kutembea juu ya maji kama Yesu. Maana yake kwa sababu Yesu ndiye alimupa mamlaka. Maana yake Yesu ndiye alimwamuru tembea juu ya maji. Maana yake Yesu ndiye alimwita njoo kwangu. Lakini aliona mashaka. Alivyoona mashaka, akaona ule pepo unaanza kupiga, upepo mkali unaanza kuvuna, akaanza kuzama. Lakini Petro alikumbuka, haijaisha naanza kuzama, niko nazama, lakini kuna ambaye ameniita, ana nguvu ya kuniokoa, ana uwezo wa kuniokoa. Alipiga yowe. Biblia inasema alipigwa yowe, akasema Yesu niokoe. Mara nyingi tunaona tuko tunazama, tunanyamaza kimya. Mara nyingi unaona uko unapitia katika changamoto, unaona vishawishi vimekuwa vingi, unanyamaza kimya. Nataka nikukumbushe usinyamaze kimya. Huko unapita katika changamoto, mwite Yesu wa Nazareti, mwite Yesu ambaye amekufia msalabani, mwite Yesu ambaye ameupigiliwa misumari msalabani. Mwambie Yesu, nipiganie, hiyo vita sio ya kwangu, hiyo vita ulishaimaliza. Yesu ataupigania. Amesema niite, nami nitakuitikia, nitamsaidia katika taabu, nitakuwa na wewe hapo mahakamani, utakuwa naye mahala ambapo ni kweli unaona maisha yake yamebadilika, maana vikao inafanyika mara nyingi tusijue. Naomba uweze kuelewa na kutambua kwamba tunaopigana na sio wanyama na damu, kama maandiko yanavyosema katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 ukianza mstari wa 11, 12. Maana tunapigana na sio wanyama na damu. Kuna mbao wengi vikao inafanyika kwa sababu ya wewe, unapangiliwa mabaya, adui anatuchimbia kaburi. Kuna ambao wakikuona ukifurahia au ukivaa, ukienda kazini na gari yako, au ukiona unaenda, usifikiri kwamba anafurahia. Wakiona uko katika duka lako, huku unafanya biashara vyako, hawafurahie. Kuna ambaye anasema angeondoka, angeenda sirudie, lakini Mungu anakupigania. Watakuchimbia kaburi, Mungu anakuchimbia uzima, watadondokea wenyewe ndani, watadondokea umwe wenyewe, kwa sababu Mungu anakulinda, kwa sababu Mungu anakupenda. Mungu atakurudisha heshima, Mungu atakupa maisha marefu, Mungu atakutetea, Mungu atakupigania. Mungu aenda kupiganie wewe baba, Mungu aenda kupiganie wewe mama, Mungu aenda kupiganie, akurudishe heshima tena. Haijaisha wameona kwamba maadui wamefurahi wakati unapopita katika changamoto, wamecheza, lakini Mungu atakurudishia heshima. Mungu atakurudishia, atarejesha miaka yako iliyoliwa na nzige, miaka yako iliyoliwa na maadui. Mungu atairudisha tena, atakurudishia furaha. Enda kuangalia imara, enda kusimama imara. Ukienda kuwa imara, Mungu atakutawala. Na ndio maana mtoto wa Mungu, tuendelee kuomba, maana tusikate tamaa katika changamoto.
Tuende kumtumaini Mwenyezi Mungu, tuende kumwita Mwenyezi Mungu, tusitangatange au tuende kutegemea waganga wa kienyeji au tutaanza kutegemea mizizi. Wengi wametegemea mizizi, wakavalia kwenye mizizi, wakaweka kwenye maduka yao mizizi, wakaweka kwenye magari yao mizizi. Hatutaki kuongozwa na mizizi, tunaongozwa na Yesu wa Nazareti, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Yeye tunapotembea atatembea mbele, atatembea pamoja na wewe. Ukirudia nyuma utaenda pamoja na utarudia pamoja naye. Ukiwa mezani utakuwa pamoja naye. Ukiwa kwenye ofisi yako utakuwa pamoja naye. Ukikuwa kwenye ibada utakuwa pamoja naye. Ukikuwa kwenye zebebu yako utakuwa pamoja naye. Endelea kuwa imara na kumwita Yesu. Hatulindwa na binadamu, tunalindwa na Mungu wa Israeli, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, aliyolinda wana wa Israeli, na ndiye anatulinda usiku na mchana, ndiye anatupigania vita zile ambazo zinakuwa zimeandaliwa hatujui, anatupigania na anatushindia. Basi ya machache, tukiendelea kuwa na imara na kuyatambua haya, tutaendelea kujipa moyo, tutaendelea kumpenda zaidi Yesu, kwa sababu tukimtambua naye anatutambua, tukimpenda hata sisi tutupenda zaidi. Na ndio maana tutaishi kama watoto wa mfalme, maana bila woga, bila hofu, kwa sababu mtetezi wetu ni Yesu, kwa sababu mtetezi wetu ni Mungu wa Israeli, ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Yeye ndiyo kila kitu. Zaburi ya 24, maana dunia na vilimo vyote na watu wote ni mali yake. Unaomba nini? Unahitaji nini? Unakosa nini? Kila kitu mwambie Mwenyezi Mungu. Haya machache abarikiwe na Mwenyezi Mungu. Lakini tukiacha maovu basi, na ndio maana wewe ambaye ulikuwa unateseka, ulikuwa unakata tamaa, ulikuwa umekata matumaini, umesikia ujumbe huu na ujumbe umekugusa, unahitaji kumrudilia Bwana. Ulikuwa unalegea, ulikuwa huombe tena, ulikuwa uende kwenye ibada tena, ulikuwa ushiriki tena, uliona kwamba kuomba na kuomba ni bure, lakini ujumbe huu unaenda kugusa moyo wako. Unahitaji kurudilia upya, unahitaji kuanza upya. Rudilia maneno haya ambayo ninakuongoza, ni maneno machache, lakini anaweza kubadilisha maisha yako kwa histori. Sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi mtoto mpotevu. Naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zile nisizozifahamu. Naomba lifute jina langu katika kitabu cha mauti na katika kitabu cha hukumu, uliandike katika kitabu cha uhai, maana katika kitabu cha uzima. Sema jina lako. Mimi kuanzia leo Ijumaa tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 2024, ninakubali maisha yote ninayobakiza kuishi hapa ugeneni. Karibuni Bwana Yesu ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Ongera sana wewe ambaye umekubali kuanza upya, umeamuru kuungana na Kristo upya. Basi tunaenda kuomba. Ikiwa ni mgonjwa, weka mkono mahali ambapo naumia, muwekee mgonjwa na muongozi hospitalini au hapo nyumbani, kwa imani tukijua kwamba Yesu na mahali ambapo madaktari wamefanya na wameishia, na ndipo na Yesu anaanzia, ndipo Mungu anaanzia. Tunaenda kuomba. Basi mtoto wa Mungu usikale kimya, maana nimesema kama Petro angekaa kimya angezamia baharini. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako, maana ambao umesema tukikuwa tabuni utakuwa pamoja nasi, na uko pamoja moja na sena walio wagonjwa, maana umesema tukikuita utaitika. Kuna ambao naenda ukuita katika muda na saa hii, hata na mimi naenda ukuita kwa ajili ya kaka na dada, muda na saa hii ambaye anateseka. Kuna ambao uko katika koma, kuna ambao kunatoka damu, kuna ambao uko wanaharisha, kuna ambao wako natapika, kuna ambao muda na saa hii wanayapitia magumu, wanapitia katika changamoto, wanajaribiwa. Yesu wa Nazareti, boshira basaka rikoroboshika ndarabasaka rikoroboshika tarabasaka ndorobosharaba bosharabasaka torobo robosika rababababasaka rikorobosaka torobo rikandarabasaka. I command you Jesus Christ, I command you Jesus, I command you Jesus, Maana ninakuita Bwana Yesu, wewe peke yako natosha. Tembelea mmoja baada ya mwingine. Watoto wako wamekungojea, wameteswa na magonjwa, wameteswa muda mrefu, maana wametumia kila aina ya madawa, imeshindikana. Yesu, wameweka matumaini kwako. Usimupite baba huyo, usimupite mama huyo, maana mwili umekuwa mdhaifu. Anakulilia Bwana Yesu, anahitaji utukuze, anahitaji kuabudu, anahitaji utumikie, lakini amekosa nguvu. Yesu wa Nazareti, naomba muda na saa hii uweze kumtembelea, umuguse Bwana Yesu. Haijaisha ni magonjwa sugu, haijaisha ni magonjwa yameibuka, magonjwa ya mahini, magonjwa ya presha, magonjwa ya kansa, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya vidonda, kisukari kimemtesa, magonjwa ya vifafa. Kwa damu yako Bwana Yesu, ninajua uwezo wa ulimo ndani ya damu yako. Hiyo damu yake ina uzima. Yesu, hiyo damu yake ina uzima. Naomba basi achilia uzima ndani ya watoto wako ambao wamekutumaini. Achilia uzima ambao muda na saa hii wanapiga magoti. Bosharaba bobobobo sakaraba bokorobo shiraba sakaraba ribo kondorobo shikaraba sakaraba ribo bobobobo sikataraba rikandorobo saka. Yesu anaenda ugusa, enda ujiweka wazi, enda kumwambia Yesu niguse, Yesu akuguse, enda kumwambia Yesu niponye. Gusa Bwana Yesu, gusa hata dawa zangu ninazozitumia, maana nimetumia kila aina ya dawa imeshindikana, hali inaenda kuwa mbaya. Wengine wako katika koma, wengine muda na saa hii mafamilia ilishaanza kutoa machozi, lakini kwako Bwana Yesu kuna uzima. Nami natangaza uzima, natangaza utawaliwa. Yesu, mrudishe uzima, mrudishe nguvu mama huyo, mrudishe nguvu baba huyo, kijana huyo, enda kumrudishia nguvu kwa uwezo na mamlaka yako Bwana Yesu. Ulio na uzima ni wewe Bwana, tegemeo letu ni wewe, kimbilio letu ni wewe. Hatuna msaada mwingine, hatujategemea waganga wa kienyeji, hatujategemea mizizi, tumekutegemea Bwana Yesu. Maana uliosema njoni nyinyi mnaosumbukao, njoni nyinyi nitawapumzisha. Bwana Yesu, kuna ambao wanasumbua na magonjwa, muda na saa waseme, muda na saa wamemaliza mawiki kadhalika kitandani, wamemaliza miezi kadhalika hospitalini, madawa wametumia imeshindikana. Yesu, gusa tumbo zao, wafanyizie operation, wafanyizie upasuaji. Bwana Yesu, warekebeshe, rekebesha viungo vyao, rekebesha figo hilo, rekebesha Bwana. Wameteswa na visukari, wameteswa na presha, kwa damu yako Bwana Yesu, kwa damu yako Bwana Yesu, na achilia uzima kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ambaye ina uzima, ambaye ina uzima, ambaye ina uzima, inanena uzima, inanena uzima. Wosharabasaka torobo boshikarobosaka taraba ribokondoroboshikarabasaka rikandoroboshikorobosaka. Anza kumshukuru Mwenyezi Mungu, enda kumshukuru Mwenyezi Mungu, enda kushukuru tu, enda kumwambia asante, mwambie asante. Vivimbe vinatoweka, magonjwa ya paralizi, magonjwa ya potatata poti robosikotobosi katabasaka boshikotorobosaka, magonjwa ya paralizi. Yesu ananyorosha mishipa, Yesu ananyorosha, anaunganisha mifupa katika muda na saa hii. Nasema Yesu asante kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike. Nasema asante kwa wale ambao umewagusa. Nasema asante kwa wale ambao utaenda kugusa. Basi naomba waguse wajawazito, gusa viumbe vilimo ndani ya tumbo zao, wiweke salama Bwana Yesu, na waguse wanaoenda kujifungua, jifungue salama. Waliotuma mahitaji yao wote Bwana ninawaleta, ninaendelea kuwaleta tena walioleta mahitaji yao. Enda kuyagusa Bwana Yesu, enda kugusa Bwana na yale yote ambaye mahitaji yote Bwana ninayoyakumbuka nisiyoyakumbuka, ninayaleta mbele zako Bwana Yesu katika muda na saa hii. Kila hitaji watoto wako ambaye imetumwa, Yesu wa Nazareti, na achilia damu yako Bwana, achilia mkono wako Bwana, uweze kumjibu mmoja baada ya mwingine. Kuna ambao ni tasa, kuna ambao ni tasa, wanaitwa ngumba, wafungue tumbo zao Bwana Yesu, ufungue tumbo zao Bwana Yesu, kwa damu yako Bwana, mahitaji ya watoto wako Bwana, maana wobosharabasaka roboshandrobo rabasaka torobo ribakanda rabasaka, vifungo vikatike, vifungo vikatike, vifungo vikatike, minyororo ikatike, Bwana wakatawaliwe. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa falme. Tawala Bwana na nyumba ambazo zinahitaji amani.
Watawala watoto wako waliokosa amani kwa sababu ya changamoto mbalimbali, kwa sababu ya kusingiziwa na wengine wanaokosa amani katika familia zao. Wape amani, warudishe amani, warudishe upendo kwa jina lako Bwana Yesu. Sante Mfalme, maana tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalome tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi ninakutakia weekend njema. Lakini mimi na wewe tuendelee kuomba kila mara ninakukumbusha. Tuendelee kuomba, maana tusipoomba maana ibilisi hawezi kuacha kutushambulia. Lakini katika maombi kuna neema, kuna nguvu. Na jambo lingine tena, tuende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Na washukuru wakaka na wadada mnaozidi kuniombea. Endelea kuniombea usiku na mchana, lakini na mimi ninawaombea. Basi mjue kwamba Mungu anawapenda nami ninawapenda. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali. Muwe na wakati mwema, muwe na weekend njema. Tusaidiane, tuombeaniane, tuwakabidhi wengine ujumbe, tuambie habari ya Yesu, kwa sababu nawaambia habari zingine, habari za dunia wanazisema. Nawe usiogope kumshuhudia Yesu wa Nazareti, usiogope kumshuhudia Yesu aliyekufa msalabani. Enda kumshuhudia bila kuwa na hofu. Enda kumshuhudia bila kuwa na woga, kwa sababu Yesu anaishi. Yesu anaishi. Ukubali usikubali, Yesu iko hai. Yesu iko hai na kazi zake zote na utendaji wake wote. Uwe na wakati mwema. Mungu anakupenda na mimi nakupenda. Tutazidi, mtoto wa Mungu. Amina.
Weka mkono wako mmoja kifuani mwako, jiweke mkono, omba nia ya Kristo, omba nia ya Kristo ndani yako. Anasema sisi tunayo nia ya Kristo. Karabaraba shaka karibarababarabos terbareboshando taiko lebra sotebarandos tetelerias lebra soba lemba lata sakarabo sama dere bere kete sekereba. Yesu ni mkweli. Yesu, Yesu talama noka tesha leba. Kanisa, omba, omba nia ya Kristo. Na kama kuna kitu moyoni mwako, maliza ibada hii kwa jina la Yesu.